Nyandarua, Gavana Badilisha, serikali yote ya county government ya Nyandarua, kanisa la PCEA, kanisa wa Mtaratara, tukiongozwa na moderator wa Shamata Parish, Right Reverend Joseph Ole Mapena, wabunge Jonathan Mapena, viongozi wote waliozindikisha moderator kutoka kanisa la PCEA, kanisa la viongozi wa mama katika Women's Guild na wanakijiji wa Shamata ukiongozwa na Shamata 001 Senator Medo. Hamjambo? Angeine kai wega mũrĩega anjarĩria ikai mũguciria ndigũrũ gũkũ ithuĩ ti kaũntĩ ya Itungati, kaũntĩ ya Mau Mau, bũrũri ũtarĩ ngi, gũkũ kũrĩ ngi kanga ĩgũkĩte na angĩkorwo ĩkwĩte ndĩkĩrĩte uniform na ĩgekĩrwo rũri, gũkũ kũrĩ ngi, bũrũri wa iria na ũkĩ nĩkũ, kaũntĩ ĩrĩkũ, mĩtambũrũko ya irĩma Mount Kenya ĩkoragwo kũ? Andũ a Nyandarua mũrĩ ega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. John Mwekeo moderator, nimesema nitasoma na karibu sana hapa nyumbani. Nichukue hii nafasi niseme asanti kwa Governor Badilisha. Governor ni rafiki yetu na ni jirani yetu hapa Laikipia. Huyu Methu ni kijana shupavu katika senate yetu, kijana wa kutegemewa Kenya mzima, na hii ni mtoto ya Mau Mau, si ya kujifanya ama ya kujiwekelea. Huyu Methu na nyinyi tumezaliwa na kulelewa pamoja kule Nyahururu, na tulipopata serikali ya ugatuzi tukasema nyumba imekuwa kubwa, mmoja aende upande ya mitaboroko ya Nyandarua na wengine waende Laikipia Plains. Ndio tukasonga ile dunia ya Rumuruti, dunia ambayo iko na ukame kidogo, maombi yenu itafanya kunyesha. Kaunti ya Nyandarua tunawapenda sana kwa sababu hii kaunti imetuzalia not only liberators, wa viongozi wengi wa Mau Mau wametoka hapa. Itungati cia thikũ ĩno tũrĩ mahinda maya kwambĩrĩria ahunjia megatũ Bishop JJ, Apostle John Kimani Williams, kuendelea waibaji kama Samido Gatutura, kwenda mpaka nani Methu nimesahau, hata wewe ni mwimbaji. Nani mwingine nimesahau? Baby Tops wa Keruba, she is our radio queen across Africa. Mmezaa viongozi shupavu. Mimi nakuja kusema asanti kwa sababu ya kushikilia mlima hata waliposema mlima imeguswa. Nyandarua, you are proved beyond reasonable doubt. Nyinyi ndio itungati namba 2 baada ya Embu County. Embu County sasa ndio headquarter ya mlima. Huko ndio wanasema vile Mungu anasema kulingana na vile message inatoka juu ya mlima. Hallelujah. Sasa mimi bwana moderator, mimi siku hizi sikuangi mwanasiasa. Mimi siku hizi ni mtetezi wa wanyonge. Na hii wa mama Women's Guild iko mama mmoja sataja jina hapa, rafiki ya huyu general amelala hapa. Ameniambia Waruguru, uliza maswali mawili yenye mimi nataka kuuliza niketi. Mtanipa ruhusa? Nimũkũnjĩtĩkĩria atĩrĩ kĩũria? Njorie. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mũnene ũgwĩtwo Moi arĩ president, atũra athakagĩrwo mĩthako ya thinema, acoragwo na akaatwo ibindi nĩ andũ metagwo Ridiculous, matongoretio nĩ mũmbunge wa Dagoretti ũgwĩtwo KJ. Andũ acio matianyitirwo, matiatwarirwo njera na matiabductirwo. Andũ arĩa macoretwo makarumwo na makanyararwo social media, o tiga Jomo Kenyatta, Moi nĩakanyuĩrĩire na thinema na mĩthako ya anake. Kibaki atũra athakagĩrwo kĩbindi gĩa katuni, Methu nĩakũndirikania gĩtagwo atĩa, gĩokaga kũrĩa kwa Jeff Koinange, ndiũĩ gĩtagwo ndũĩ, kĩa XYZ. XYZ yarehaga Kibaki akĩnyua kĩndũ kĩu kĩrĩa endete kũnyua itakũgweta, makarehwo atongoria othe. Andũ arĩa marehaga XYZ gũtirĩ mũndũ wamaabductire. Uhuru wa Kenyatta, battalion ĩrĩa ya hũra Uhuru wa Kenyatta arĩ president, matongoretio nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Dennis Itumbi na bloggers a Warũgũrũ marĩ kũu. Andũ acio Uhuru wa Kenyatta ndanauma amabductĩte kana akamoraga. Kĩũria gĩakwa andũ a Shamata nĩ gĩkĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩgũtũma atĩ ithuĩ Ruto atũcorera, raugire tũmwĩtage Kasongo, atũcorera affordable housing, atũcorera cienca, atũcorera ng'ombe ithecwo cindano, ndakwenda orie kĩũria, no ithuĩ twandĩka akara.
Kara na akoraga akeyũrĩria o ta ũrĩa Kaini ekire. Ũkristo nĩ ũtige gũcambithio na tuge William Ruto twakũheire kura ti tondũ wa kĩ nĩ gũkwenda na wendi wa Ngai, no tondũ nĩ watiganie na Mwathani ũgĩthiĩ ũkĩinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, ngoro yaku rĩu ĩirĩte ĩkahana ya mũndũ ũgwĩtwo Kaini. Ciana citũ iria ũroraga, ũmenye thakame ya ciana icio ĩrĩ muoyo, nĩ mĩĩrĩ yao yũragĩtwo, but their spirit and their soul is still alive and they will hunt after you. Ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũthamaki wĩyũragĩria. Mũthamaki nĩ arĩ prefect wake wĩtagwo Ngai, mũthamaki wa athamaki. Ndĩkie na kuga kĩrĩa gĩatũma ũkona Rigathĩ wa Gachagua ahũrwo na anyarirwo, it is because Rigathi Gachagua, he stood against vices in the community. He stood against demolitions of our properties. He stood against SHA and SHA yenye mpaka saa hii haieleweki. He stood against abductions. He stood against excessive use of force by our police officers. He stood against wizi wa mashamba yetu na mali yetu. Na ndio tunasema Senator Meno hapa Nyandarua, jua ikiwa hapa saa 7, chama tunayoenda kuunda, tunaunda chama ambayo itasuluhisha na kudeal with all problems na ambazo William Ruto alipewa na Wakenya zikamshinda, akatudanganya ameshika Biblia kwa mkono. Hiyo Biblia tunamwachia Jehova Elohim aishie milele, aulize yeye maswali, ajibu kwake. Tunakubaliana hivyo? Lakini bora tuko kwa hii dunia, mtu kama Mbegu, mtoto ya Maumau, kanisa ya APCA, tũrũma nĩ aiyũkagĩrwo akauga yũrĩrie. Tũrenda kuga ũmũthĩ kĩgongona-inĩ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩambararĩte nĩ ũndũ wa Jenu maitũ, atĩ we Ngai ũtũũraga muoyo, Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga, we Jehova Ngai wa Ibrahimu, nĩ twakũhoya wĩtĩke ũrĩ Zayuni ũtũũrĩrie William Ruto, tondũ ithuĩ tũtirĩ na hinya, tũtirĩ mĩcinga, ona tũtirĩ kũragana. Baba tũrĩrie tondũ nĩaremetwo nĩ gũtũigua, tũmwĩrĩte akarega gũtũigua. Wacha nisikie amen ya Mkristo wako hapa. Nisikie haleluya mzuri, amen, amen. Nĩtwamũtigĩra Ngai adiru nake, ũrĩa andirire na Nebukadineza, ũrĩa andirire na Farao, ũrĩa andirire na Jezebeli, ũrĩa andirire na Ahabu. Mwaki wa Jehova mũikũrũkĩre na mũguĩ wa Jehova mũkore, mũnene wa ita ũtahotagwo mbara, ũrĩa worĩirie maithe maitũ kwĩ mũthũngũ, atũũrĩrie William Ruto. Wangapi wanasema ndio? Wacha nisikie amen. Salamu za Rigathi Gachagua msipokee. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Reverend, umesikia hiyo mtu hajatoka nje ya maneno. Yeye ameongea tu maneno ya kanisa, maneno ya Nebukadneza, maneno ya Herode, maneno ya nani. Hiyo mahali ametoka nje ya kanisa. Si ameongea tu maneno ya kanisa. Na tena nyinyi Wakristo na mkasema amen. Si mnasema amen. Ndio mwana na nyinyi tu mwa amen. Wakati mwamutigira Ngai na nyugo amen na hinya. O ũrĩa mũkuga amen Reverend akĩmũhunjia. Rĩu no kũhunjia gĩrathiĩ na mbere gũtirĩ handũ kũhunjia kĩrĩrũgama. No korwo nĩ wa rũgũrũ nĩ ũkũnjĩrĩte ndũrĩ kwanja we nĩwahĩtia mũno. O rĩrĩ ndera mũtungatĩri atĩ niĩ ndĩ mũndũ ũgeraga raini njega auga nĩ njũĩ kwĩyũrĩria na niĩ ndĩ mũndũ mwega. Ta rĩu niĩ twĩ kanitha-inĩ korwo nĩ niĩ ngũcokagĩria rũgũrũ ingĩamwĩra nĩ inyuĩ mwathurire mũtare ũtuĩke mũthamaki wanyu. Karibu sana mheshimiwa ndugu yangu wakili Ndegwa Njiru ambaye ndiye wa mwisho atusalimie, alafu tumuitie gavana.
Hapa tuko Thingithu Nanyuki. Tunasikia fununu rais wa taifa la Kenya William Ruto unakuja Nanyuki siku ya Tuesday. Sijui kwa nini wale wanakuleta Nanyuki wanakuficha. Unakaa kama ni mtu anakuja usiku kama mwizi, na raia hatujakaribishwa, hatunaambiwa tukuje mkutano yako. Kwa hivyo kila mtu ako hapa, wewe ukirudi kwa nyumbani waambie watu sisi wote siku ya Tuesday mapema mapema tukutane kule Nanyuki tukapokee rais, ndio tumuulize mali yetu iko wapi. Sisi tulipiga kura, tunataka mali yetu rais atuonyeshe iko wapi. Na niwatangazie kwa sababu mbunge wenu hataki kuambia ukweli. Rais ameitwa na Mheshimiwa Kiunjuri akafungue soko ya Nanyuki, na soko ya Nanyuki bado haijakwisha. Haina roofing, haina choo, haina sewage, haina stima. Wamefunga sahi kwa mabati mingi, Na tunawaambia mkitoka tutarudi hapo kwa ground na tutaambia dunia mzima soko haijakamilika na watu waache uongo. Ya pili, iko barabara inaitwa Trojan kuteremka kwenda Ruai. Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri anaita rais ati akuja afungue mtaro kama hii iko hapa. Barabara ya kutoka Trojan kwenda Ruai, kila mtu wa hiyo njia anajua hiyo barabara ni mkebe bure ya Brubad, hakuna barabara hapo. Na tumeambiwa barabara ni ya 500 meters. Rais wa Jamhuri ya Kenya, ukikuja kuguza hiyo barabara, tutakuwa hapo kukuaibisha na kuanika wakora wale wanadanganya Kasongo ya kwamba nchi inaenda vizuri na tunateseka. Mwisho na ya tatu ni hii manyumba ya matajiri iko pale Lions Court, inaitwa Avoidable Housing Project. Mulisema nyumba ni ya hasla, matajiri ndio wanajengewa nyumba pale. Wewe mkaaji wa Nanyuki ukinunua hiyo nyumba ujue umekoniwa. Shamba ni ya serikali. Ukinunua shamba iandikwe jina yako. Ukinunua nyumba taito ukatiwe kataito kadogo. Kwa hivyo hiyo nyumba gavana atakayekuja atakunyang'anya vile walifukuza wale watu walikuwa wanaishi nyumba za NHIF. Na mwisho kabisa niseme hata hizo nyumba hazijakamilika. Tunasikia tu nyumba tutatu tunaitwa studio ndio tumekamilika. Kuna nyumba inaitwa block 5 na block 8. Haina choo, haina stima, haina landscaping. Kule ni nyumba za magaidi, nyumba haijakamilika. Kwa hivyo rais wa Kenya, watu ya Nanyuki na Laikipia East hakuna kazi umewafanyia, na ukiletwa kwa hizo miradi dunia mzima itajua umekuja kulaunch miradi hewa. Kwa hivyo Mheshimiwa Wamukoro, ufikishe memo mapema. Haleluya.